بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Thani mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh as-Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. بإذن الله تعالى tutaanza katika kikao chetu cha leo babu sabr, babu as-sabr, mlango unaofungamana na jambo zima muhimu la subra. Na tatanguliza na utangulizi ambao ni talkhis ya maneno ya al-Allama Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika sharhi yake ya Riyadh as-Salihin. Mwanzo tukizungumzia as-sabr. As-sabr lughatan al-habs. As-sabr lughatan al-habs. Subra katika lugha ni mtu kujizuia na kujifunga. Wa shar'an, na katika sheria maana ya subra habsu nafsi ala thalathati umur, ni kuifunga nafsi katika mambo matatu, ukajizuia ukaweza kuhimili katika mambo matatu. Al-awwal ala ta'ati Allah, kuwa na subra katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. An yasbira al-insan ala ta'ati Allah, awe mja atasubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. لأن الطاعة ثقيلة على النفس، لأن الطاعة ثقيلة على النفس، kwa sababu taa mara nyingi huwa nzito katika nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo yaweza kuwa ni nzito katika nafsi yake, watakunu thaqila ala albadani, na huenda ikawa ile taa ni nzito katika kiwiliwili cha mwanadamu. Bihaithu yakunu ma'a al-insan shay'un min at-ta'ab, kama mwanadamu afanye ile taa lakini ana uchovu fulani. Kwa hivyo akawa atasubiria ile tabu anayoipata katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika aidan yakunu fiha mashaqqa min an-nahiyati al-maliyya, na wakati mwingine pia kadhalika yawezekana kuwa na mashaqqa min an-nahiyati al-maliyya, katika upande wa kimali, bimaana ile ibada yahitaji kwako wewe utoe pesa, kama masalati zakati wa masalati alhaji, kama kwa mfano zaka na hija. Hizi ibada zahitaji pesa, ni pesa utatoa. Kwa hiyo ukawa na subra na nafsi yapenda zile pesa, haitaki zile pesa zitoke, wewe ukafanya subra ukatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hiyo ndiyo subra katika taa, aina ya kwanza ya subra, as-sabru ala ta'ati Allah, kusubiri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, aina ya pili au jambo la pili, as-sabru an maharimillah. As-sabru an maharimillah, mtu kuwa na subra kutokamana na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fayakuffu al-insanu nafsahu amma harrama Allah alayhi, akawa mtu ataikomesha nafsi yake kutokamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Fayakuffu al-insanu nafsahu amma harrama Allah alayhi, لأن النفس الأمارة بالسوء تدعو إلى السوء، kwa sababu hii nafsi ambayo humwamrisha mtu maovu humlingania katika uovu. لأن النفس الأمارة بالسوء تدعو إلى السوء فيصبر الإنسان نفسه, kwa mtu aisubirishe ile nafsi yake. Nafsi yamwamrisha kufanya uovu, lakini ajizuia au na subra katika kuufanya ule uovu. Mithlu akli riba, kwa mfano kula riba. Kula riba ni jambo sahali. Kwa mfano mtu ana pesa nyingi zimekaa tu nyumbani, sema wacha nizichukue hizi niziweke benki, si hazina kazi, naziweka kwenye fixed deposit account. Nikiziweka hizi zitazaa baada ya mwaka nitakuwa na kadha wa kadha, bila kufanya kazi yoyote. Aziweka tu zile pesa, kifika mwisho wa mwaka achukua. Kitu gani cha mzuia yeye asifanye hivyo? Ni kule kuwa na subra kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine walikosa subra hiyo, walipokosa subra hiyo wakaingia katika muharramat, aklu mali bil batil, kula mali za watu kwa batil. Mfano mtu akaingia katika biashara za haramu ambazo ukiziangalia kule kuchuma ile mali kwa wasahali sana kwake, lakini kwa haramu akafungua mradi wa biashara ambao ni ya haramu. Chukulia mfano kuuza madawa ya kulevya. Aweza mtu kuweka mtaji mdogo, lakini faida anayoipata ni kubwa mno kwa kuangamiza watu, kwa hisabu ya kuwaua watu, akawamaliza binadamu wenzake ili mradi apate yeye mali. Kitu gani cha mzuia Muislamu wa kisawasawa asifanye mambo haya? Ni subra, kusubiria kutokamana na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Athalith, aina ya tatu, الصبر على أقدار الله المؤلمة. الصبر على أقدار الله المؤلمة, kusubiria juu ya qadar anayokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo huenda ikakuumiza nafsi yako. Fala yatasakhataha, kwa hivyo haikasiriki qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanapoonjwa na mtihani ni qadar, ule mtihani wanapoonjwa nao, basi pale ukaona amlaumu Mola wake, waliyadhu billah. Wengine mpaka kutamka so maneno ambayo si sawa kwa sababu ya mtihani uliompata. Kwa awe atasubiri akipatwa na lile jambo Ambalo haliendani na vile anavyotaka yeye. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja ahwal za watu katika hali ya msiba wanapopatwa na qadar hii yenye kuumiza. Akataja ahwali za watu akasema, lianna al-insana inda hululi al-musiba lahu arba' halat, mwanadamu anaposhukiwa na msiba, mwanadamu yeyote yuko moja katika hali ngapi? Nne. Ataangukia katika moja katika hali nne. Alhalu alula, hali ya kwanza, an yatasakhat, awe atakasirika kwa nini ule msiba umempata, akakosa subra. Imma biqalbin au imma biqalbihi au bilisanihi, imma kwa moyo wake au kwa ulimi wake au bijawarihihi, au kwa viungo vyake. Ataonyesha hasira imma kwa moyo wake au kwa kutamka kwa ulimi au kwa viungo vyake, kwa kile kitendo anachokifanya. Kwa moyo eleweka, atasakhutu bilqalbi an yakuna fi qalbihi shay'un ala rabbih min as-sukhti, iwe katika moyo wake ana kitu dhidi ya Mola wake, ana hasira, wal'iyadhu billah. Yash'uru wa ka'anna Allah qad dhalamahu bihadhihi al-musiba, ahisi kana kwamba Mola wake amemdhulumu kwa ule msiba uliompata. Hii hali. Wa amma billisan, ama kufanya hasira kwa kupitia ulimi, bi an yad'u bilwaili wathubur, akawa ajiombea nafsi yake maapizo ya maangamivu, ya waila, ole wangu mimi, niangamilie mbali mimi. Wa an yasubba ad-dahr, na atukane wakati, fayudhi Allah azza wa jalla, akawa tamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukana wakati. Wama ashbaha dhalika, mfano wa mambo kama haya ambayo mtu aweza kuyatamka ikawa ni kuonyesha hasira dhidi ya nini, ya qadar aliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watasakhutu biljawarihi mithlu an yaltima khaddahu, na kukasirika kwa viungo kama kwa mfano kujipiga makofi kwenye mashavu yake huku yualia, kujipiga makofi. Au yashuqa thawbahu, au akapasua pasua nguo yake kuonyesha hasira. Wama ashbaha hadha, na mfano wa mambo kama haya. Na hii ndiyo hali ya wale waliokosa nini? Waliokosa subra. Hii ni hali ya kwanza. Amma alhalu athaniya, ama hali ya pili ya watu wanapopatwa na msiba na mtihani, fasabru ala almusibati, ni mtu kuwa na subra juu ya yule msiba uliompata. Bi an yahbisa nafsahu, akawa ataifunga nafsi yake na kufanya subra. Yeye wachukie ule msiba uliompata, si ati hauchukii, haupendi, hapendi lile jambo lilompata, lakini afanya subra kwa nafsi yake, hatamki kwa ulimi wake mambo yanamkasirisha Allah, wala hafanyi kwa viungo vyake vinavyomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hana hasira dhidi ya Mola wake katika moyo wake abadan.
Sabirun lakinahu karihun laha, asubiri pamoja na kuwa ule msiba hakuupenda. Hii ni hali, na hali ya huyu ni bora bila shaka kuliko ile wa mwanzo, bali huyu yuko katika ajri, apata ajr. Hawa ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiri as-sabirin, wallahu yuhibbu as-sabirin. Ndio hawa, huyo Allah ampenda mja huyo. Lakini pia kuna hali ambayo iko juu zaidi kuliko hii. Walhalu thalitha, ambayo ndio hali ya tatu, aridha, ni mtu kuridhia. Yule amesubiri, sio huyu yuaridhia haswa. Aridha bi an yakuna al-insanu munsharihan sadruhu bihadhihi al-musiba, mtu awe kifua chake kimekunjuka kabisa kwa ule msiba uliompata, ameridhia kile Allah alichomkadiria. Bi an yakuna al-insanu munsharihan sadruhu bihadhihi al-musiba, awe mtu kifua chake kimekunjuka kabisa, ameridhia ule msiba uliompata. Wayarda biha ridhaan tamman, na aridhie kuridhia kulikotimia. Wakaannahu lam yusab biha, kana kwamba hakupatwa na msiba kabisa. Radhin, ameridhia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemkadiria. Na bila shaka hii daraja iko juu zaidi, daraja ya kuridhia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhalu rabi'a, hali ya nne ya watu wanapopatwa na msiba, wanapopatwa na qadar inawaumiza, ashukru, kushukuru. Na hii daraja iko juu zaidi kuliko aridha. Fayashkuru Allah alaiha, kwa amshukuru Allah kwa ule msiba, kana kwamba amepewa neema. Kama vile yule mwingine anapopata mali ashukuru, yeye apata msiba ashukuru. Na hii ndiyo daraja aliyokuwa nayo mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kana ar-rasul sallallahu alayhi wasallam idha ra'a ma yakrahu qala alhamdulillah ala kulli hali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiona jambo ambalo lachukiza akisema alhamdulillah ala kulli hali, bimaana amhimidi Allah na kumshukuru na kumsifu Mola wake kwa hali zote zinazompata, hata katika hali ya msiba. Fayashkuru Allah min ajli anna Allah yurattibu lahu min athawabi ala hadhihi almusiba akthara mimma asabahu, kwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu Allah amemwekea thawabu katika ule msiba uliompata zaidi ya kile kilichompata katika msiba. Kwa namna hii ndio watu wamegawanyika katika suala hili, kuwa kuna wengine ambao hushindwa kusubiri. Na hapa alikuwa tuzungumzia kile kigawanyo cha tatu, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, katika subra juu ya qadar au katika hali za watu katika qadar inaumiza ni hizi hali nne. Imma at-tasakhut, ashindwe kusubiri akasirikia qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyompata. Imma daraja ya pili as-sabr, bimaana lile jambo la muumiza lakini asubiri. Na daraja ya tatu ambayo iko juu zaidi aridha, kuridhia kile ambacho Allah amemuonja nacho. Na daraja ya juu kabisa ashukr, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule mtihani aliyompa, akijua kuwa kuna malipo makubwa atakayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, kama ulivyo mfumo wake katika kitabu chake hiki adhimu Riyaadh as-Salihin, alikuwa mwanzo akitaja bab kadha, kisha huorodhesha aya za Qur'an zinazofungamana na maudhu aliyoitaja hapo juu, kisha utaja ahadith, zile ahadith zikawa ni kama mfano nini wa tafsir zile aya alizozitaja. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ambaye huwa tupakua zile fawaid kutoka kwake mara nyingi, alikuwa yeye pia katika ushereheshaji wake uko namna hii. Mwanzo hauzungumzia ule mlango na yale yanayofungamana na ule mlango, kisha asherehesha zile aya moja baada ya nyingine, kisha ndio aingie katika kusherehesha ahadithi. Kwa leo sisi tumeuzungumzia mlango pekee yake, babu sabr, na zile faida alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Lakini insha Allah ta'ala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza insha Allah kusoma tafsir yarhamkallah au faida alizozitaja Sheikh Ibn Uthaymeen katika kufasiri hizi aya alizozitaja al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.